Tumuombee sana Kevin asikubaliane na hii ofa ya kazi ambayo inatoka kwa bibi Amina, kwa sababu akikubali kazi kutoka kwa Amina moja kwa moja anakwenda kuwa mtumwa wake, kwa sababu tunafahamu Amina lengo lake ni kumpa kazi Mr. Kevin ili baadaye aweze kumuendesha, kwa sababu tunafahamu Mr. Kevin hapo alipo ana uchu wa kupata kazi, na akipata kazi kwenye mikono ya Amina moja kwa moja atakuwa amekubaliana na kuwa mtumwa wake. Na sisi tunafahamu kwamba Amina anataka kumlipizia Tina mke wake na Kevin kisasi. Sasa watu walikuwa wanajiuliza ni kitu gani ambacho Tina alimfanyia Amina. Hii moja kwa moja huenda ni swala zima la mapenzi. Yaani kiufupi ni kwamba huenda bibie Tina alimharibia kwenye mapenzi huyu binti ambaye wanamuita Amina. Sasa kisasi ambacho anataka kukifanya binti Amina kwa Mr. Kevin pamoja na mke wake ni kwamba huyu dogo Amina anataka kumfanya Kevin awe mtumwa wa mapenzi kwenye penzi lake. Yaani kiufupi ni kwamba akimpatia kazi hapo, yani kuna siku huyu binti Amina atahitaji kumfanyizia kitu ambacho wanakiita usaliti rafiki yake ambaye ni Tina. Yani kiufupi ni kwamba kuna mchezo ambao ataucheza ambao ni mchafu kumuonyesha kwamba yuko kwenye mahusiano na mme wake Kevin. Sasa hili ni kosa ambalo linakwenda kutokea kama Mr. Kevin atakubali kupokea kazi kutoka kwa bibi ambaye wanamuita Amina. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji, utakuwa umegundua kwamba binti ambaye wanamuita Tina anampenda sana Mr. Kevin na Kevin anampenda sana Tina. Sema ni vile tu statasi zao ndo zinawafanya waweze kutengana kwa sasa. Sasa mimi ninafikiri kwamba kitendo ambacho Mr. Kevin alikuwa amekifanya cha kuamua kutoka hapo kwenda kutafuta kazi sehemu nyingine kilikuwa ni kizuri sana kuliko kupokea kazi kutoka kwa Amina. Na jinsi ambavyo nimemuona Mr. Kevin wakati wakizungumza na Amina pamoja na Tina kuhusiana na swala zima la kazi, alionekana kukataa, lakini ukiyatazama macho yake ni kama anaelekea kukubali. Sasa tutaona huko mbele ni kitu gani ambacho kitakwenda kutokea. Je, Mr. Kevin atakubaliana na ile ofa ya kazi kutoka kwa hawa watu wawili ama atakataa? Sasa kuna option mbili hapo, akatae ama akubali. Yani aondoke akatafute kazi pengine, ama akubali kubaki lakini afanye kazi na binti ambaye wanamuita Amina. Sasa akifanya kazi na Amina, tayari mipango ya Amina itakuwa imekamilika ya kumlipizia kisasi binti ambaye wanamuita Tina. Sasa ndugu wapenzi watazamaji, ni kitu gani ambacho mnashauri hapo kwa Mr. Kevin? Akubaliane na hiyo kazi ambayo inatoka kwa bibi Amina ama atoke tu akatafute kazi mahala pengine? Sasa mimi ninaona hapo Mr. Kevin atoke akatafute kazi sehemu nyingine. Yani kiufupi ni kwamba asikubali kutafutiwa kazi na Amina, kwa sababu hiyo haitakuwa njia mojawapo ya kujiweka huru, kwa sababu moja kwa moja itakuwa ni kama vile amerahisishiwa maisha, na Mr. Kevin hapo alipo anahitaji kutafuta pesa kwa jasho lake yeye mwenyewe. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji, kama nilivyoweza kukujuza ni kwamba Amina anakwenda kufanikiwa kwenye mipango yake suni tu. Yani kiufupi ni kwamba ule mpango mchafu ambao ameandaa kuhakikisha kwamba anamuumiza binti ambaye wanamuita Tina, mke wake na Kevin, kama jinsi ambavyo alishawahi kumuumiza huko nyuma, unakwenda kutii kipindi ambapo Mr. Kevin atakubali kupokea kazi kwa huyu binti. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji, ni kwa nini Mr. Kevin anataka kuondoka kwenye maisha ya binti ambaye wanamuita Tina, mke wake wa ndoa? Hii hapa inamaanisha nini? Ni kwamba mwamba amekata tamaa. Sasa hiki ni kitu ambacho Mungu hapendi, na vijana wote ambao mko kwenye ndoa mnaishi na wanawake ambao wanawazidi hadhi, hamtakii kufanya kitendo ama maamuzi ambayo anayachukua Mr. Kevin. Ni sawa, anaweza kubaki humo humo ndani na akaendelea kutafuta kazi huko nje, sio kwenda kukaa kwa rafiki yake na kuiacha ndoa yake. Sasa kosa ambalo analifanya ni kwamba anaondoka lakini hajatoa talaka. Hii inamaanisha nini sasa? Hapa ni kwamba anakimbia majukumu. Labda angekuwa ametoa talaka tungejua moja kwamba Mr. Kevin ameamua kuendelea na maisha yake. Sasa anavyotaka kuondoka alafu swala la talaka hajalizungumzia, anamaanisha nini? Ni kwamba anamaanisha kuna siku atarudi tena hapa akiwa the big boss. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji, kaa makini kabisa kuifuatilia tamthilia hii hapa, kwa sababu huko mbele kunafurahisha. Yaani ukiwa makini itakuacha mdomo wazi muda si mrefu. Sasa hiki ni kitu ambacho tunatakiwa kuwa makini. Lakini pia ndugu mpenzi mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, nikukumbushe tu bonyeza neno subscribe. Lakini pia kama ni mpenzi wa tamthilia hii hapa ya Bado Natafuta, yani kiufupi I'm still finding, just subscribe to my channel. This is Amaa Films and I hope we will do the best until we reach our goal together. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji, kama kawaida niendelee kuchambua sini hii hapa, sini ambayo kwa kweli iliweza kuangusha kilio kwa watu wengi sana ambao walikuwa wanayapenda haya mahusiano kati ya Tina pamoja na Mr. Kevin. Ni kwamba sasa hivi mahusiano yao yanakwenda kuwa ya moto. Yani kiufupi ni kwamba love is on fire kama wanavyosema wazungu wenyewe. Yani kiufupi ni kwamba mapenzi yanaelekea huko motoni. Sasa subscribe, like video hii na usisahau kushare kabisa. Sasa lakini kuna kitu ambacho ningependa kuwashauri sana vijana wengi hapa nchini Tanzania, uraiani kwetu, ni kwamba tujaribu kuchagua marafiki ambao wanatushauri mambo mazuri na sio kuchagua marafiki ambao wanatushauri mambo mabaya. Yani kiufupi ni kwamba Neri ni rafiki mzuri sana kwa Kevin na ana ushauri mzuri sana, lakini ukijaribu kuangalia swala la kusupport Mr. Kevin aweze kutoka kwenye ndoa yake huko akatafute maisha sehemu nyingine ni swala zuri, lakini kuna kitu ambacho Neri amekosea. Alitakiwa amwambie arudi nyumbani kwake asikimbie ndoa, lakini pamoja na kwamba atarudi nyumbani kwake aendelee kutafuta kazi huku nje. Sasa hilo ndo kosa ambalo Mr. Neri amelikosea, yani kwenye ushauri hapo. Yani kiufupi ni kwamba amekosea sana, lakini kitu ambacho ninampongeza Neri ni kwamba yuko kidete na rafiki yake Mr. Kevin katika kumshauri mambo mazuri. Angekuwa mwanaume mwingine hapo kudadadeke angemshauri ujinga, angemwambia arudi kijijini kalime, lakini kwa kuwa huyu mwamba anatambua thamani na utu, amemshauri Mr. Kevin atafute kazi hapa hapa mjini na atafanikiwa tu siku nyingine. Lakini tunafahamu kwamba Mr. Nelly naye anategemea mwanamke kama kitega uchumi chake. Yani kifupi ni kwamba hapo alipo hana kazi maalum zaidi ya kumtegemea mwanamke wake ambaye kwa sasa walishagombana vikali kabisa, yule binti ambaye wanamuita Maya. Sasa ndugu wapenzi mnaoifuatilia tamthilia hii hapa, mna kitu gani cha kumshauri director ama mwandishi wa story ya tamthilia hii hapa Bado Natafuta katika kuhakikisha kwamba anaongeza vitu mbalimbali, yani kuongeza vidokezo mbalimbali humu ndani? Yani ni kitu gani ambacho ungependa kumshauri director Mr. Kevin mwenyewe afanye nini ili kuhakikisha kwamba tamthilia hii hapa inakuwa bomba zaidi, ndugu wapenzi watazamaji? Sasa nikwambie tu hii hapa ni Amaa Films, nitazidi kukukumbusha siku zote, lakini niwaombe wale watu ambao wanazidi kuifuatilia chaneli yangu ya Amaa Films mzidi kuonyesha support kwa kusubscribe, kwa kulike video, kwa kushare video hii hapa ili iweze kufika mbali. Lakini sasa moja kati ya sehemu ama sini ambazo zilikuwa ni masterpiece, yani ni sini ambazo zimeweza kuchukua muda kidogo, lakini maelezo yake yalikuwa ni mafupi sana, ni hii hapa sini ambayo inamuonyesha binti ambaye ni mnafiki pamoja na rafiki yake Tina, mke wake na Mr. Kevin. Sasa director ameweza kutumia symbolism kuonyesha picha ama kuchora yale ambayo yanatokea kwa wanandoa pamoja na marafiki zao. Yaani kifupi ni kwamba tunafahamu hapa Tina yuko kwenye ndoa, lakini huyu mwanamke ambaye wanamuita nani, wanamuita Maya hana ndoa. Sasa hii ni picha ambayo ilitumika kama symbolism kuweza kuwakilisha ujumbe kwetu sisi. Yaani kifupi ni kwamba ametuambia Mr. Kevin, kama wewe uko kwenye ndoa, chagua rafiki wa kuishi naye, yaani rafiki yako awe ni mwanandoa pia, yaani huyo mtashauriana mambo mazuri, sio unakuwa kwenye ndoa halafu your best friend, yani your BFF ni mwanamke ambayo hayuko kwenye ndoa. Yaani hiki kitu hakikubaliki kabisa. Ni sawa, haukataliwi kabisa kuwa na urafiki na mwanamke ambaye hayuko kwenye ndoa, lakini angalia rafiki yako mkubwa kabisa awe yuko kwenye ndoa. Yaani kiufupi ni kwamba binti Amina tunafahamu ana urafiki na binti ambaye wanamuita Tina, mke wake na Kevin, lakini hana nia njema kwake. Yaani kiufupi ni kwamba ameplani na Mr. Tom kuweza kuyaangusha maisha ya Tina kutoka kwenye mikono ya Mr. Kevin. Yaani kiufupi ni kwamba hatamani kuiona furaha kwenye sura ya binti Tina. Sasa hiki ni kitu gani ambacho tumekipata hapa? Yaani upo ujumbe ambao umepatikana hapa, ndugu wapenzi watazamaji, ambao tunatakiwa tuishi nao siku zote kwenye maisha yetu. Moja kati ya vitu ambavyo tumejifunza kwenye episode hii hapa ni kwamba kuna kitu ambacho kinaitwa unafiki. Hiki ni kitu cha kuepuka. Sasa huo unafiki umeonyeshwa na huyu binti ambaye wanamuita nani? Wanamuita Amina kwa binti ambaye wanamuita Tina. Lakini pia kitu kingine ni emotions, lakini pia kuna true loves, yani upendo wa kweli, yani mapenzi ya kweli ambayo tunayaona kwa Tina kwa Mr. Kevin, japokuwa Kevin alitambua hilo.